The day, that is your principle katika maisha. Sasa principles haziji leo, principles zinajengwa. Kwa hiyo kwenye coaching career, hawa walimu kuna kila kitu anacho, kila mwalimu kuna kitu anachoamini. Unaona Simba sasa hivi haina mwendo, wanapiga pasi nyingi, mpira umepoza, wanapiga pasi nyingi kwa sababu kwenye mpira tunasema hawako objective, wako subjective, kwa maana ya kwamba wanataka mpira wa touch nyingi, lakini mwisho wa siku unajiuliza unataka nini?
Imepoza. Wanapiga hapa hapa, yani wanapiga pasi nyingi. Matokeo.
Hiyo ndio inaitwa objective. Kwenye coaching career kuna kitu kinaitwa coaching model. Coaching model kuna neno linaloitwa grow. Wewe umesoma naamini umesoma. Grow ya Kiingereza GROW. G ya kwanza manake goals, malengo. R manake reality, ukweli. O manake options. W will, yani dhamira ambayo ni ya mwalimu na wachezaji. Hiyo coaching model peke yake nikianza kuanalyze naweza nikajaza dari. Na hizo ndio zinazomuongoza mwalimu afundishe football. Kwa sisi wa Tanzania tunafikiri mpira ni kukimbia tu. No, kuna vitu vingi mwalimu anadili navyo. Sasa kwenye kubadilisha walimu Tanzania tunapenda hiyo fashion.
Fashion.
Aje mwalimu aje, lakini tunasahau kwamba kuna coaching philosophy. Coaching philosophy maana yake coaching style. Unachokiona hapa ndio mwalimu huyu alivyo. Huwezi kumbadilisha. Na mara nyingi wataalamu wanakuambia ukitaka kujua mwalimu vizuri, big background, kama aliwahi kuwa mchezaji, alikuwa anacheza nafasi gani?
Nafasi gani?
Kama alikuwa midfield, msisitizo hata kwenye coaching ataweka midfield. Kama alikuwa defender, msisitizo atakuwa kwenye backline.
Ataweka defense
Kama alikuwa striker, anatamani kile alichokuwa anakiamini, anacheza na enjoy, na anataka kuingiza kwenye timu. Hiyo ndio philosophy. Sasa philosophy sio jambo la leo, lakini pia kwenye kufundisha mpira unakuwa na kundi la wachezaji wengi kama nyinyi. Mimi labda naleta nyinyi ni wachezaji wangu. Cha kwanza, wewe na huyu hata mngekuwa mapacha, hamfanani kwenye brain.
kwenye akili. Ndio.
Kuna level ya IQ.